Haya, jikoni na Chigo, na tayari namuona kijana Rajab, kijana machachari yupo katika eneo la tukio.
Nishasogea hapa mwana majumui ili niweze kuzipata kwa ukaribu kabisa nini kinaendelea hapa.
Naam.
We mzee, nini leo?
Mihogo na ndizi asubuhi asubuhi.
Naona kuna miogo, kuna ndizi, kuna mikate, kuna karoti, kuna ndimu, kuna kila kitu hapa, kuna viazi, kuna nini leo Chigo?
Yaani leo, yani tuseme kwamba leo tuna mambo mazuri. Tuna mambo mazuri sana na hasa katika kipindi hiki. Tuna kipindi hiki, unajua kipindi hiki ni cha miogo, kipindi hiki cha viazi vipo kwa wingi. Kwa maana unaona jinsi gani kwamba kipindi msimu wa muhogo unapokuwa adimu sana ipatikani, unaona kipindi kama hiki miogo huwa inapatikana kiurahisi sana na iko mingi. Ndipo watu mbalimbali, hata sisi vijana pamoja na watu wengine wafanya biashara, kuhakikisha wanapata virutubisho bora vilivyomo katika miogo pamoja na viazi. Na ndio maana leo hapa sisi tuna miogo, na ukiangalia pembeni tuna ndizi, tuna viazi, hapa tuna mkate, lakini hapa tuna karoti, kuhakikisha tunatengeneza miili yetu ambayo iliyokuwa bora sana. Kitakachozungumzwa hapa ni jinsi gani ya kuweza kuchemsha miogo yenye mchanganyiko vile vile ya kuchemsha ndizi pamoja na viazi vitamu. Hivi vyote unaweza ukaviandaa kwa pamoja, alafu kisha ukaweka katika sufuria moja, na baadaye ukaweka maji kidogo pamoja na chumvi kidogo, na unafunika, baadaye unaweka jikoni na inachemka kidogo kidogo. Hautaweka mafuta, bali utatumia hivyo tu. Lakini baadaye huku pembeni utakuja kukwangua karoti kidogo, baadaye miogo ikishaiva pamoja na ndizi, ndipo baadaye unakuja kunyunyuzia karoti juu yake, alafu unafunika kidogo, alafu baadaye unakuja kupakua. Hii karoti, kwa nini nanyunyuzia karoti? Ili kuhakikisha napata vile virutubisho vilivyomo kwenye karoti. Na ndio maana siku zote unapopika chakula chako hakikisha karoti zako au mboga mboga zozote hazitakiwi kuiva sana, kwa sababu zikiiva pale hautapata virutubisho ambavyo vilivyokuwa bora. Lakini huku baadaye pembeni utaanza kutosti mkate wako kuhakikisha hapo unapata kitu cha kuchemsha, unapata mkate, unapata kama umetengeneza juisi yako ya karoti, kwa sababu karoti vile vile unaweza ukatengeneza juisi, unaweza ukatengeneza supu ya karoti. Wewe mwenyewe jinsi gani ya kuweza kubuni kitu ambacho utakachoweza kulia ile miogo ambayo ulioandaa au breakfast ambayo uliweza kuiandaa asubuhi.
Nenda. Kwa hiyo hii miogo, viazi na ndizi sehemu moja ile.
Sehemu moja unachemsha yote sehemu moja, na ndio maana leo vyote hivi tunavyo hapa na vyote ambavyo tutaandaa na vyote tutachemsha sehemu moja, alafu kisha hapa tuna mkate tutatosti.
Pata na mkate pia.
Kwa hiyo pembeni unakula muhogo, unachukua kipande chako cha muhogo, unachukua kipande chako cha ndizi, unachukua kipande chako cha kiazi, unaendelea kutengeneza afya yako, huku pembeni ukiwa na chai yako ambayo yenye mchanganyiko wa tangawizi pamoja na ndimu, kuhakikisha unatengeneza kitu ambacho kilichokuwa kizuri kabisa.
Viazi, mkate na
Sawa. Sawa sawa Chigo. Unapata vizuri mihogo, ndizi,
naona mambo yako sawa sawa kabisa.
supu ya karoti.
Sio supu ya karoti.
Lakini kiafya wanasema kitaalamu, ili siku kuanza vyema, ule sana asubuhi. Ule vingi, sio ule sana, sio ushibe, yani sio ule sana kwa maana kitu kimoja, ule vingi asubuhi ili mwili uweze.
Ule vitu tofauti tofauti.